Ajali hii ya ndege ya kampuni ya Precision Airline iliyotokea tarehe 6 Novemba 2022 mkoani Kagera imenikumbusha kisa kimoja kilichotokea mwaka 2009 nchini Marekani ambapo kulikuwa na ajali ya ndege kama hii. Fuatana nami katika kisa hiki ili uone jinsi mkono wa Mungu ulivyofanya maajabu na kuwaokoa watu wote kwenye ndege hiyo. Ilikuwa ni mida ya saa 9 alasiri ambapo Bwana Fred Beretta, ambaye ni mkurugenzi wa benki moja nchini Marekani, alikuwa katika safari ya kikazi katika jiji la New York. Wakati huo ndio alikuwa ameingia kwenye chumba chake cha hoteli na alikuwa amebakiwa na takriban dakika 20 tu kabla hajakutana na wafanyabiashara wenzake. Aliamua kutumia dakika hizo chache kwa ajili ya kusafisha mkoba wake, jambo ambalo alikuwa hajalifanya kwa muda mrefu. Alipokuwa akiendelea na usafi, alikutana na kijitabu alichokuwa ameweka kwenye moja ya mifuko yake midogo ya mkoba wake miaka kadhaa iliyopita. Nadhani kijitabu hicho kidogo kiliitwa Jipatie Amani Moyoni. Ukihitaji kitabu hicho, basi pakua kwa kutumia link iliyopo kwenye maelezo ya video hii. Fred anakumbuka kuwa alikuwa anakitumia kitabu hicho kufanya maombi mara chache miaka kadhaa iliyopita. Zilikuwa zimepita wiki mbili tu tokea Fred ajitoe upya kwa Yesu na kuwa Mkristo kamili. Endelea kufuatana nami katika kisa hiki, nitakufahamisha jambo lililomkuta Fred hadi kuchukua uamuzi wa kujitoa upya kwa Kristo. Hivyo alipokiona kitabu hicho alikaa na kuanza kukisoma taratibu. Ilikuwa majira ya saa 9 alasiri wakati Fred alipokipata kitabu hicho. Kwa kweli kitabu hicho kilimwandaa vema kukabiliana na kifo chake ambacho alikuwa anakwenda kukabiliana nacho kesho yake mida ya saa 9 alasiri. Fred anasimulia kusema, kesho yake mida ya saa 8 nilikuwa kwenye taksi kuelekea uwanja wa ndege. Ndege yetu ilichelewa kama dakika 15 hivi, hivyo nilikaa na kuendelea kusoma kile kitabu changu kidogo. Kitabu kile kilinivutia sana, hata baada ya kupanda ndege niliendelea kukisoma. Ilipotimu saa 9:30, Fred alikuwa miongoni mwa watu 155 waliopanda ndege katika uwanja wa LaGuardia kuelekea Charlotte. Baada ya ndege kupaa, Fred aliweka pembeni kitabu chake na kuanza kutafakari yale aliyokuwa anayasoma. Muda mfupi baada ya kupaa, ndege ile iligonga kundi la ndege aina ya Bukini. Ulisikika mshindo mkubwa wa mlipuko kwenye injini za ndege. Ndege ilitikisika kwa mtikisiko mkubwa sana.
This is Cactus 1539, hit birds, we've lost thrust on both engines, returning back towards LaGuardia.
Okay, you need to return to LaGuardia. Turn left heading up 220. Tower, stop your departure. It's got emergency returning. Cactus 1529. We can get it to you. Do you want to try to land runway 13?
We're unable. We may end up in the Hudson.
All right, Cactus 1549. It's going to be left traffic to runway 31.
Unable.
Kwa kuwa Fred alikuwa amekaa kwenye siti iliyokuwa karibu na bawa la ndege, aliona moshi mkubwa ukitoka kwenye injini ya ndege, halafu akaanza kusikia harufu ya mafuta ya ndege. Watu wote walizidi kuchanganyikiwa baada ya kuona hata injini ya pili pia imezima na haifanyi kazi. Zilisikika kelele za mayowe kila kona ya ndege ile. Wengine waligeukiana na kuangaliana usoni kwa nyuso za kuchanganyikiwa. Fred alifunga vizuri mkanda wake wa kiti, mikono yake ilishikilia kwa nguvu kiti chake, moyo wake ulikwenda mbio ajabu, uso wake ukageuka kuwa mwekundu. Jambo pekee ambalo Fred alifahamu ni kuwa ndege ile maridadi iliyokuwa ikielea hewani kama karatasi, sasa imekuwa kama jiwe kubwa la tani 73 linaloanguka kutoka angani kuelekea kwenye maeneo yenye makazi ya watu wengi. Ilikuwa inaporomoka kwa kasi isiyopungua kilomita 200 kwa saa. Hivyo basi, ikiwa itatua ardhini kwa hali hii, basi uwezekano wa kutoka hai haupo kabisa. Alipowaza juu ya hilo, alifikiria familia yake, mke wake mpenzi na watoto wake wanne wadogo. Alifikiria jinsi kifo chake kitakavyokuwa mtihani mgumu kwao. Kwa kweli, ule ulikuwa wakati mgumu mno katika maisha yake. Ndani ya hizo sekunde chache kabla ya kufika ardhini, Fred alifikiria kuhusu maisha yake. Alifikiria kuhusu vitu vilivyokuwa vimemtenga mbali na Yesu kwa miaka ya hapo katikati. Kuna wakati katika maisha yake alikaza sana macho kujiimarisha kiuchumi na kujenga biashara yake ili iwe kubwa zaidi. Kutingwa na mambo mengi ya kibiashara kulimfanya amweke Yesu pembeni. Aliamini kuwa pesa ni ulinzi mkubwa sana katika maisha ya binadamu, Lakini kuna jambo lilimpata ambalo lilimthibitishia kuwa imani yake kuhusu pesa na mali haikuwa sahihi, maana hivyo vyote vinaweza kuja na kuondoka, lakini mtu aliye na Yesu moyoni, huyo amepata hazina ya milele. Baada ya kupata hasara sana kwenye biashara zake, Fred aligundua kuwa pesa, mali na umaarufu haviwezi kumpatia ulinzi ambao aliuhitaji katika maisha yake. Hivyo aliamua kurudi miguuni pa Yesu na kujitoa upya kwa Kristo. Leo hii anakwenda kufa akiwa amemshikilia Kristo aliyeamua kurudi mikononi mwake. Baada ya sekunde chache ilisikika sauti ya rubani kupitia mifumo ya ndege ikisema, "Jiandae kwa madhara, jiandae kwa madhara." Baada ya kusikia tangazo hilo, Fred anasimulia kusema, "Ni kweli kuwa nilikuwa kwenye mshituko mkubwa sana. Lakini nilijisikia amani sana. Amani hii ilitoka ndani kabisa ya moyo wangu. Mungu aliniongoza kurudi katika njia ya wokovu, lakini pia akaniongoza kukipata kitabu hiki kidogo kwenye mkoba wangu. Niliwaza kuwa Mungu alifanya hayo yote ili kuniandaa kufa kwa amani." Wakati ule alikumbuka ahadi muhimu aliyoisoma kwenye kile kitabu kidogo. Ahadi hiyo ilimhakikishia kuwa Mungu yupo tayari kujibu maombi yake wakati wote atakapomhitaji. Fred mwenyewe anasimulia akisema, "Nilisali kwa hisia zote na unyofu wote kwa kadri nilivyoweza. Mungu, tafadhali uturehemu." Baada ya hapo akajiegemesha kwenye kiti chake na kusubiri kifo kifike. Kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni stori nyingine. Jambo la ajabu na la kushangaza ni kuwa ndege ile ilikwenda kutua kwenye mto Hudson kama vile toi la ndege linavyoangukia kwenye beseni la maji mengi kisha kuibuka na kuelea juu. Ndege iliyokuwa inakwenda kuangukia kwenye makazi ya watu sasa iligeuzwa njia na malaika wa Bwana na kwenda kutua mtoni. Hakuna aliyekuwa amejeruhiwa vibaya, na watu wote wakatoka ndani ya ndege na kukaa kwenye mabawa ya ndege wakisubiria kuokolewa. Baada ya muda mfupi sana zilikuja boti za uokoaji na kuwatoa kwenye maji na kuwapeleka sehemu za usalama. Fred alipata neema mbele za Mungu na kwenda kukutana na familia yake tena. Kisa hiki kilinifundisha kuwa Mungu hutenda muujiza wa pekee ili kuwaokoa watu wake. Na hata kama atawaacha wakumbane na kifo katika majanga, wanakufa wakiwa wana amani inayotoka ndani ya Kristo. Wanakufa wakiwa wamerelax kama ambavyo Fred alirelax alipokuwa anakwenda kukabiliana na kifo chake. Angalia hadithi hii ili uone hasara ya kumkataa Mungu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi kutoka 77 Ministry.